Mpenzi mtazamaji, tuangazie spoti ambapo rais wa shirikisho la soka nchini FKF Nick Mwendwa ametiwa mbaroni na maafisa wa DCI kufuatia tuhuma za ufisadi katika shirikisho hilo. Mwendwa anatarajiwa kufikishwa mahakamani Jumatatu huku uchunguzi zaidi ukiendelea. Hayo yakijiri, huenda Kenya ikapigwa marufuku ya kushiriki michezo ya kimataifa na shirikisho la kimataifa la kandanda FIFA kufuatia hatua za kinidhamu zilizochukuliwa na waziri wa michezo Amina Mohamed Alhamisi wiki hii kwa kuvunjilia mbali shirikisho la soka nchini FKF. Waziri Amina Mohamed aliteua kamati ya watu 15 inayoongozwa naye jaji mstaafu Aaron Ringera ili kusimamia shughuli za kandanda nchini kwa miezi 6 zijazo baada ya kugunduliwa namna ufisadi ulivyokithiri FKF tangu Nick Mwendwa alipochukua usukani kama rais wa FKF miaka 6 iliyopita. Hata hivyo, Mwendwa amesimama kidete kwamba hang'atuki kamwe huku FIFA ikiingilia kati. FIFA kupitia mkuu wa vyama vya wanachama wa FIFA Kenny Jean Marie imeandikia waraka FKF na kutaka ufafanuzi wa hatua za waziri wa michezo huku FIFA ikitaka mkutano baina yake na maafisa kutoka FKF na waziri na wizara ya michezo ili kutatua vuta nikuvute hiyo inayoendelea kushuhudiwa.
Following these recommendations and in order to preserve the sport of football in our country, I have agreed to appoint a Football Kenya Federation Caretaker Committee comprising of the following for a period of 6 months. Justice retired Aaron Ringera, Chairman of the Caretaker Committee. General retired Moses Oyugi, Vice Chair. Fatma Aden of Hodi, Philip Musimi Mue, Anthony L. Isai, Elisha Chepchieng Kiplagat, Hassan Mahmoud Haji, Frederick Tureisa Lekesike, Mwangi Muthee, Nedi Atieno Okoth, Ali Amur, Titus Kasuve, Richard Omwela, Bobby Ogola, and Dr. J.J. Masiga.
We have expected this as football. I have said it, we have said it. Of course, there will be many people who didn't believe, but now it has come to pass, and today she has issued a list. I want to say that as FKF, we reject this committee. We reject it, and we rebuke it. We will not accept it. We have not accepted it. When someone is elected in office and we have not been found guilty of anything, some minister who clearly does not know what she's doing cannot show up and arbitrarily just decide to remove us from office. It is wrong and it is illegal.
Naam, mpenzi mtazamaji.